Gitari. Kwa maoni yangu ninaona ya kwamba mazungumzo yana faida, yalikuwa na faida katika kuunda katiba, lakini wakati huu watu wamejisema, watu wameongea, watu wametoa maoni yao katika public, na kwa hivyo kwa mazungumzo sioni yakifanyika. Mazungumzo hayafai tu kuwa wakati Raila tu amekuwa na handshake na rais yoyote ambaye ako katika serikalini. Raila amekuwa katika na handshake kutoka wakati wa Moi, amekuja kwa Kibaki, amekuja kwa Uhuru Kenyatta, amekuja sasa kwa Ruto mwenyewe. Anataka mazungumzo mangapi? Yeye tu peke yake ndio akiwa katika pale ana handshake na hawa viongozi na hawa marais, anataka tu wakati huo ndio kuna mazungumzo. Lakini yeye akifanya mambo yake ya maandamano asemi mazungumzo. Yeye tu ako hapo tu afanye kile ambacho anafanya, apate kile ambacho anapata. Na ukiangalia hadi katika chama chake cha ODM, Sifuna amekuja akasema yale makubaliano yao na Rais William Ruto, yale zile vitu 10 ambazo walisema katika ile ripoti yao itekelezwe. Lakini kwa saa hii Sifuna amekuja akasema huo mkataba wao umekufa. Kwa hivyo ni mazungumzo yapi yengine wanataka? Kama katika chama cha ODM watu wameona ya kwamba haya makubaliano hayajafikiana, kwa nini sasa twende kama sasa kama sisi vijana twende tukazungumze na rais? Na kama pia kutakuwa na mazungumzo, Raila asikuwe part of it.
Hata Raila mwenyewe alisema hata kuwepo katika, atakuwa kama participant.
Vijana peke yake. Asikuwe hadi kama participant.
Akae tu nyumbani.
Vijana wajipange katika makundi yao, vijana wa form parties zao ili wakuje waungane, waseme sisi our bare minimum ni hizi.
Mbona ana propose? Eh.
Asikuwe hadi participant, hatutaki another NADCO report. Kwa sababu walienda na kina Kalonzo,
Kwa hiyo mnataka mfanye mazungumzo na viongozi wapi hasa, ama ni wenyewe kama vijana mjadiliane?
vijana peke yake wajadiliane, wakuje na makubaliano yao, wapeleke waseme haya ndio makubaliano yetu. Lakini kama ni Raila atakuwa katika participatory, waliform hiyo kitu na kina Kalonzo na kina Ichung'wah, hakuna vijana ambao waliitwa.
Sure.
Wote waliachwa nje.
Naam. Kaka.
Yes, kwa majina naitwa.